Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nawakaribisha katika nyumba ya Bwana. Naamini kwamba mahali popote ulipo nawakaribisha kwa nyumba ya Bwana. Mimi naitwa Apostle Paul Saisi, niko sehemu za Vikwatani Concordia pale. Nawakaribisha sana kwamba tutakuwa na ibada nzuri sana. Ibada hii itakuwa ni tarehe 31. Itakuwa ni ibada ya kuondoa vifuniko, na naongelea habari ya vifuniko. Vifuniko ni nini? Kifuniko kinaweza funika maisha yako, kinaweza funika hali yako ya kimaisha, nyota yako. Na hata Danieli alipokuwa anaomba alikuwa amefunikiwa maombi, hakuwa mgonjwa, lakini maandiko yanasema alifunikiwa maombi yake. Kwa hivyo tuko na hiyo ibada na ninawakaribisha wote. Tutakuwa na watu kutoka sehemu mbalimbali. Nawakaribisha wote muweze kuwa katika hiyo ibada. Nataka uweze kuingia mahali hapa uone muujiza wako. Inawezekana kuna kifuniko kwa ajili ya jamii yenu. Mlifungwa, mlifunikwa na laana, mlifunikwa na roho mbaya, mlifunikwa na umaskini, mlifunikwa na magonjwa, mlifunikwa na uchawi. Kwa hivyo ukija katika nyumba hii nitakwambia ni nini kilichokufunika. Maana maandiko yanasema kwamba Yesu wakati alikufa, alipokuwa amepelekwa kwa kaburi, basi waliona amekufa na wakamfunika, wakachukua jiwe na wakamfunika, wakadhani imekwisha. Hawakutosheka, walimwekea jiwe, na hilo jiwe likawa wakati malaika walikuja akaondoa jiwe, ndio Yesu akaondoka. Yesu hakufufuka kabla ya jiwe. Kwa hivyo nataka niseme kwamba utafufuka kama jiwe limeondoka, utafufuka kama kifuniko kimeondoka kwako. Kwa hivyo njoo katika ibada hii, njoo katika ibada hii, nakukaribisha. Wale wanapenda Mungu, wanamtafuta Mungu. Maandiko yanasema kwamba nitafuteni Mungu mimi nami nitapatikana. Kwa hivyo unapomtafuta Mungu, acha kutafuta wanadamu. Huwezi pata Mungu kwa jirani yako. Kuja tu na utajionea, kuja utajionea yale Mungu anataka kutenda juu ya maisha yako. Njoo ujionee yale Mungu anatenda. Bye bye.
Kumbuka kanisa langu Baba, naomba usiliwache likaanguka. Ee Baba, ee Baba, ee Baba, Baba. Wewe ni Baba usiyeshindwa Baba, naomba maombi mbele zako. Ee Baba, ee Baba, ee Baba, ee Baba. Kumbuka mama yangu mali alipo Baba, alionizaa mimi, naomba Paulo Baba. Ee Baba, ee Baba, ee Baba, Baba yangu. Kumbuka na ndugu zangu mali walipo, wanakulilia Baba wa mayatima. Ee Baba, ee Baba, ee Baba, Baba. Mimi sikusoma mimi hapa Baba, umenifundisha jambo moja mbele yako Baba, wewe ndiyo mwalimu wangu. Ee Baba, ee Baba, Baba yangu, tuma Roho anisaidie mali hapa tunaomba tusaidie Baba, ee Baba, ee Baba, ee Baba.
Inua tu mikono yako mwambie Bwana asante. Inua tu mikono yako mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Asante kwa ajili ya Masai. Asante ni kwa sababu ya uwezo. Asante ni kwa sababu umetupa amani. Haleluya. Asante Bwana. Unaweza. Unatosha. Wewe ni Baba mwenye uwezo. Inua mikono yako mwambie asante.
Uwezo kama wako Bwana. Inua mikono yako mwambie, mwambie Bwana, ye Bwana, wewe mwenye uwezo kama wako Bwana. Iye mwingine kama wewe Baba. Wewe ni baba wa mayatima Baba. Mwingine kama wewe Baba. Wewe ni baba wa uwezo Baba. Mwingine kama wewe Baba. Mwambie Bwana unaweza, unaweza. Mwambie Yesu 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 unaweza kwa jina la Yesu. Unaweza kuanzia leo. Unaweza. Unatosha kwa jina la Yesu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Oh Yesu, oh Yehova Jireh, oh Yehova Jireh. Unaweza, unatosha, unaweza. Hakuna kama wewe. Unaweza, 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 unaweza. Hey, mwambie Bwana unaweza. Unatosha. Ni kwa sababu ya wakati wa leo. Alika uwepo wa Mungu mahali hapa. Alika neema ya Mungu nyumba hii. Neema kubwa Yesu. Eba. Unayetenda miujiza Baba yangu ni wa neema Baba. Wa Yesu. Eba. Eba. Ni wa neema. Yesu ni wa neema kubwa Yesu. Ni wa neema Baba, unayetenda mema nasema Baba kubwa Yesu. Ni wa neema. Yesu ni wa neema kubwa Yesu. Nani kama wewe? Neema ni wa neema Yesu. Yesu ni wa neema kubwa.
Yesu ni wa neema
Ni wa neema Yesu. Baba ni wa neema kubwa Yesu.
Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Unayetenda mema Yesu wangu ni wa neema kubwa Yesu.
Huyu Yesu ni wa neema.
Inua tu mikono yako tuombe. Inua tu mikono yako tuombe.
Kwa ajili ya Masai. Inua tu mikono yako tuombe kwa ajili ya Masai. Kwa ajili ya wakati mzuri Mungu ametutendea mema. Kwa ajili ya wakati mzuri Mungu ameachilia amani juu ya mioyo yetu. Wacha naye Mungu akatende jambo jipya kwa sababu ya wakati wa leo. Inua tu mikono yako tuchukue muda, maana najua kwamba Mungu ametutenda mema kwa ajili ya wakati wa leo. Wacha achilie kibali na ushindi, achilie neema zake, achilie maandalizi mazuri kwa ajili ya maisha yetu, achilie maandalizi kwa ajili ya mioyo yetu, achilie maandalizi mazuri kwa ajili ya nafsi zetu, achilie maandalizi mazuri ni kwa sababu ya watoto wetu, achilie maandalizi mazuri kwa ajili ya mioyo yetu, akaponya mioyo yetu na kuganga mioyo yetu na kutuinua na kutuponya na kututenda mema kwa ajili ya wakati wa leo. Wacha akaachilie uwezo na ulinzi, achilie amani juu ya moyo wako, achilie amani katika maisha yako. Usipitie hali uliyokuwa unapitia, usipitie kwa hiyo hali ulikuwa unaiona. Wacha amani na iwe juu yako, ushindi na iwe juu yako. Oh my Father,
Inua tu mikono yako niombe. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Tazama, ninakabidhi kanisa hili mikononi mwako. Nakabidhi wote wanaokuja, wanaojiandaa kwa ajili ya kuingia ibada hii. Bwana, waachilie uwezo na kibali kwa ajili ya kila mmoja, na waachilie kibali kwa ajili ya kila mmoja aliyopanga kuingia mahali hapa. Baba, neema na uwezo vikatawale mahali hapa.
Ninakataa kila nguvu mbaya za kuataki anga hii kuanzia leo. Kila roho za confusion nazikemea kuanzia sasa. Kila roho za giza nazikemea kuanzia sasa. Baba, tenda jambo jipya kwa ajili ya masaa hii. Baba, tunaalika uwezo na uwepo na nguvu zako kuanzia leo. Uachilia rehema zako na fadhili kwa ajili ya masaa hii. Baba, tunaalika kibali na ushindi ni kwa ajili ya mahali hapa. Tunaalika uponyaji ni kwa ajili ya nyumba hii. Baba, ukashuka na kutamalaki na kuinuliwa. Kila roho ya kuzimu Yesu kemea. Kila roho ya giza Yesu kemea. Kila roho ya uovu Yesu kemea. Kuanzia leo Baba, tukuka uinuliwe. Upewe sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini, mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Pigia Yesu makofi, shangilia. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Halo, hebu fanye mkono mahali ulipo. Hebu fanya mkono mahali ulipo. Nataka ushangilie kabisa kana kwamba utashangilia tena. Na kama unaona nafasi, jaza hiyo nafasi. Hakikisha hiyo nafasi umeijaza. Hebu jaza hiyo nafasi. Tafuta hiyo nafasi ujaze. Tafuta hiyo nafasi ujaze. Haleluya. Hebu fanya mkono mahali ulipo. Nikialika waimbaji kuimba nami, kuimba wimbo mbili, kisha tulete tu neno la siku ya leo asubuhi, na Mungu atatubariki. Sema amen. Haleluya. Mtu mwenye ameokoka yuko kwa nyumba hii? Yuko? Kama yuko sema ya. Haleluya. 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 Haya, haya, haya. Nataka ushangilie kabisa. Nikihesabu moja, mbili, tatu, na utashangilia kabisa. Nalo neno litakuja kwa wakati wake. Haya, moja, mbili, haya, tatu, shangilia. Piga Yesu makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Makofi ya juu, makofi twende. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi. Piga Yesu makofi na vigelegele jamani. Haleluya, haleluya.
Shangwe kwake Yesu. Twende. Ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, ni wa uzima, Yesu ni wa uzima. Shangwe kwake Yesu. Ruka, ruka, twende, twende, twende. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, wa uzima wa milele. Anatupenda, ni wa uzima wa milele. Oh. Baba ni wetu, anatupenda daima. Twende. Ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, ni wa uzima, Baba ni wa uzima, ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, ni wa uzima, Baba ni wa uzima. Kama Yesu ni wa uzima, nataka uruke. Twende, twende kwa Yesu, turuke kwa Yesu. Twende, twende, twende. Makofi kwake Yesu. Twende. Baba, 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 baba yangu we. Baba, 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 baba Yesu we. Baba, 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 baba yangu we. Baba, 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 baba Yesu we. Tunakusifu Yesu, pokea sifa we. Tunakuinua Baba, pokea sifa we. Baba, baba, baba Yesu we. Wapi shangwe kwake Yesu? Huyu Yesu anashangaza sana. Huyu Yesu ni wa uzima, anatupenda, ametupa uhai. Nataka upige vigelegele kama Yesu amekupa uhai.
Chukua, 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 chukua. 1, 2, 3. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama sawa sema sawa. Unaona nini? Unaona nini? Aha. Ulize jirani unaona nini?
Unaona nini?
Ulize kwa kabila ya kwenu unaona nini?
Unaona nini wewe? What are you seeing?
Muulize hata kama ni kwa kizungu muulize. Hallelujah. There is something the house of God. Kuna kitu katika nyumba ya Bwana. Sema amen. Kuna kitu katika nyumba ya Bwana, ni wewe utulie uone hiyo kitu Mungu ameandaa kwa ajili yako. Si mtu aseme amen. Ningelipenda wewe unacheza kita usikae kule nyuma. Ukalie. Ningelipenda hawa mama wale walikuja wageni viongozi hawa wakae sehemu hii kwa sehemu ya viongozi. Hawa walitoka sehemu ya Kilifi wakalia sehemu hii, sehemu ya viongozi. Wakalia sehemu ya viongozi kwenye pasa na kalia meno hiyo. Sehemu hiyo. Kalia pale. Sitasema nanyi muende mbali sana. Wewe mama ni kiongozi, mama kanisa nawe fuatilia hao, we security wao. Mama wetu wa kanisa hili. Sasa sikusema nanyi pale mtoke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa sema amen. Mtu aseme amen. Songa na wewe pale, songa na wewe pale. Wewe niko nani amekwambia utoke kwa drum? Ungekalia hapa hapa. Tukikuhitaji, unaona umeanza kusweti. Tulikwambia. Wazitoroka mwenyewe, tulisema. Hapo karibu na drum.
Yesu asifiwe. Kalia hapo hapo. Na nyinyi nanyi jazeni hizi nafasi wale, songeni mkali hapa. Ajaze zile nafasi. Sijasema usongeshe kiti nyuma. Nimesema ujaze nafasi. Basi. Na wewe nawe songa kule kwa kona kabisa, ili mwingine akija asi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Yale Mungu anataka kutenda juu ya maisha yako, tarajia atende kwa siku ya leo. Basi nataka tu nimwalike mtumishi wa Mungu kwa dakika kidogo, kisha ndio tuingie katika ibada yetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa haraka sana, ili tuweze kuingia kwa ibada hii.
Salimia jirani yako na umuulize jina lake. Asikwambie mimi ni mama fulani. Akwambie jina. Salimia jirani yako, mwambie jina lako, jina lako. Usimwambie mimi ni mama fulani. Sema jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Na umwambie unafanana vizuri. Yani you look good. Kwa Kizungu, kama hujui Kizungu mwambie kwa hiyo lugha nyingine. Mwambie you look smart. Kwa sababu ya siku ya leo. Haleluya. Kwa sababu wale ambao wanaonekana vizuri ni wale ambao wako tayari kupokea. Haleluya. Wale ambao wamejiandaa wanafanana vizuri, yani wanaonekana wako sawa. Haleluya. Lakini yule ambaye hajakuwa tayari, bila shaka huyo hajakuwa tayari hata kwa maumbile, hata kwa kuonekana. Haleluya. So asubuhi ya leo nataka ujihesabu kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Haleluya. Kwa sababu siku ya leo ni siku ya kipekee. Naamini kwamba hakuna mtu amewahi kuona siku ya leo. Hata siku moja hujawahi ona. Tarehe 31 mwezi wa kwanza 2021. Wachana tarehe 31 hiyo hizo zingine. Tarehe 31 mwezi wa kwanza 2021 hakuna mtu amewahi ona. Wewe ni wa kwanza, so you are so important. Kwa sababu Mungu amekupa nafasi uone siku ya leo. Uone tarehe 31 ya 2021. Haleluya. Na hautaona ingine, ni peke yake hii ya 2021. Hakuna 2021 ingine, ni tu. Haleluya. So ni lazima ujihesabu kwamba wewe ni mtu wa maana sana katika nyumba ya Mungu na mbele za Mungu. Haleluya. So kwa wale ambao wanijui, naitwa Wilson. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Asubuhi ya leo tunazidi kumuinua Yesu, na natamani kwamba hata wewe ulio mahali hapa zidi kumuinua Yesu, na bila shaka Yesu atakukumbuka siku zijazo. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba kumbuka Mungu wako kabla miaka haijasonga. Usikae ukianza kuzeeka ndio unaanza kuwa busy. Unaanza kuita watu, unachanga maombi. Hapana. Anza kutafuta maombi wewe mwenyewe kama ungali na nguvu zako. Haleluya. Anza kutafuta Mungu sahihi kama ungali na umri mdogo, ili kwamba wakati ambapo utataka msaada Mungu hatakuletea msaada, hautang'ang'ana. Haleluya. So watu wa Mungu, yale ambayo tunafanya maandalizi ya kesho, ili kwamba kesho utakapoishiwa na nguvu, Mungu atatuma moto. Mungu atatuma moto ili kwamba akushike mkono usonge, piga hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliua wengi, aliua Goliath, akaua wakubwa kubwa, lakini Mungu akamsaidia wakati amezeeka, nguvu zimeisha. Biblia inaniambia kwamba wakati ile Daudi alipokuwa amezeeka, akaenda kwa vita na akawa amechoka. Kwa mara ya kwanza Daudi amechoka, kwa sababu hakuna wakati Daudi alichoka, lakini wakati huu alichoka. Wale watu ambao ni wajukuu wa wale ambao waliwaua wakamvamia, wanataka kumuua. Haleluya. Jua kwamba kuna watu ambao wanakuinda. Jua kwamba kuna watu wanakungoja wakati ambao umeishiwa na nguvu, watakutafuta roho yako. Watatafuta roho yako kumaliza, kwa sababu wakati ulipokuwa na nguvu uliwaangamiza wengi, uliwatesa wengi, ulitesa wengi kupitia maombi.
Na siku ambao nguvu yako itakuwa imepungua, watakutafuta. That's why Yesu akasema kwamba ni heri kumaliza vizuri kuliko kuanza vizuri. Kumaliza vizuri ina maana kwamba umalize na Mungu. Ingawaje mimi niko kinyume, lazima tuanze na Mungu, tuendelee na Mungu, tumalize na Mungu, ili kwamba tuzidi kuimarika katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu naamini kwamba wakati unapokula chakula vizuri, mwili inanenepa, mawazo unaanza kuwaza vizuri. Vivyo hivyo roho yako inahitaji chakula ili kwamba inenepe, ili kwamba imarike, ili kwamba ipande juu, isonge kwa hatua nyingine katika jina la Yesu. Ili kwamba mwili inapoendelea kuzeeka, naye roho naye inaanza kupanda juu, inaanza kuongea na vitu vinatendeka, inaanza kuita na vitu vinakuja. Haleluya. Hiyo ndio sababu ya wewe kuwa katika nyumba ya Mungu na kuokoka katika jina la Yesu. So kwa wale wageni na washukuru sana, Mungu awabariki sana. Naamini kwamba kuna wageni wengi ambao wanakuja. Mungu awabariki sana kwa sababu umeingia tarehe 31 2021 Vikwatani. Mungu akuinue sana. Mungu akubariki sana. Na naamini kwamba yeyote ambaye amekuja mahali hapa kwa mara ya kwanza, Mungu atazidi kukuinua kwa sababu Mungu analo jambo jema katika maisha yako. Haleluya. Basi siku ya leo nataka ufungue nami kitabu cha Zaburi 140. Wakati tulikuwa katika maombi jana juzi, nikaletewa neno hili, kitabu cha Zaburi 140. Nikiwa pale nimelala pale, hii neno linikaja wakati nilifungua kweli nikapata pale, nikajua kwamba kumbe Mungu ni Mungu ambaye anazungumza na anajibu. Haleluya. So ni lazima ujue kwamba Mungu analo kitu kizuri kwako, na ni lazima ujiweke tayari, kwa sababu mradi tu huko katika hali hiyo utapata kile kizuri ambacho unakitaka katika maisha. So mwenye amepata tusome pale Zaburi 140, anzia tu pale pale mstari wa kwanza. Nienda haraka haraka kwa sababu leo ni matajiri, tuko na saa mbele na niko na saa nyuma. Naangalia mbele, naangalia nyuma, zote ziko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapa.
Ee Bwana, uniokoe na mtu mbaya.
E Bwana uniokoe na mtu mbaya. E Bwana uniokoe na mtu mbaya. Jua kwamba wakati ambapo uko katika maombi, haujaomba tu bure. Unaomba kwa sababu kuna wale ambao wanakuwinda, kuna wale ambao wanatafuta roho yako, kuna wale ambao wameinuka kinyume cha maisha yako. So unapokuwa katika prayer, unamwambia Mungu uniokoe, unilinde, uniongoze, unitawale, kwa sababu kuna watu ambao wanataka kunitawala. Kuna watu wanawinda roho yangu, wanataka kunimaliza, wanataka kugeuza akili zangu, wanataka kugeuza ibada, ili kwamba nisikufanyie ibada, ili kwamba nisiingie katika uwepo wako, tukule pamoja nawe. Haleluya. So hii ni ombi la Daudi akiwa katika hali ngumu. Ombi lako ni nini mama? Ukiwa katika hali ngumu, unaomba ukimwambia Mungu nini? Siku ya leo neno hili ni lako, neno hili ni langu, kwamba tumwambie Mungu, e Mungu unilinde, niokoe kwa mtu muovu. Kuna mtu muovu pembeni, kuna mtu ambaye hataki uendelee, kuna mtu mahali ambao amejipanga, hataki akuone ukifanikiwa, hataki aone watoto wako wananawiri, hataki aone ukijenga nyumba mpya, hataki aone ukifaulu katika biashara. Anataka ubaki pale pale. Anataka badala ya kusonga mbele unarudi nyuma. Hiyo ndio mradi yake, hiyo ndio lengo lake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio lengo lake. Lakini siku ya leo ninakuletea habari hii njema katika maisha yako Mkristo aliye mahali hapa leo. Wakati uliokoka ulitangaza vita.
Wakati unaenda kwa nyumba ya Mungu, jua kwamba kuna mtu mahali, kuna roho mahali ambaye hapendezwi na vile umeokoka, hapendezwi na vile unatembea umeng'ara, hapendezwi na vile unatembea katika hali nzuri. Haleluya. Hapendezwi na vile haujagonjeka. Hapendezwi ukikosa amani, yani ukiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Na hao ndio watu ambao Daudi aliendea Mungu akamwambia. So ni mangapi umemwendea Mungu ukimwelezea yale ambayo yanakuhangaisha? Ni lazima umeendea Mungu ukimwambia, Baba yangu wa mbinguni, kuna watu ambao wamenizingira, sielewi waliingia kwa njia gani, lakini Baba uliwaona. Naomba unilinde, naomba unilinde, kwa sababu waovu wamejaa kila mahali. Ninapotoka, ninaporudi, wameniwekea mitego na sijui kama itanishika. Sijui wewe ni Mungu utaniongoza, wewe ni Mungu utanilinda, wewe ni Mungu utanishika mkono, ili kwamba nisije nikaanguka katika mitego zao. Endelea pale.
Unihifadhi na mtu wa jeuri.
Unihifadhi na mtu mjeuri, mtu ambaye atulii, mtu ambaye aongei akatulia. Ukimuuliza kitu tayari ameshakujibu akiropoka. Mtu mjeuri, mtu wa kiburi, mtu mwenye ajielewi. Anajielewa tu wakati ambao ameongea. Haleluya. Wakati ameongea anaanza kujirudia, na niliongea nini? Haleluya. Na hana hata excuse. Akishasema ameshasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea pale.
Waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku huondokesha vita.
Wanawaza mabaya. So yeyote ambaye anawaza mabaya kila wakati anaondoka kufanya vita. So jua kwamba unapowaza mazuri, unawaza kwenda kumwabudu Mungu, unawaza kupeleka sadaka kwa nyumba ya Mungu, unawaza kumtumikia Mungu. Wengine wanasema sasa umekosa kazi ya kufanya. Umekosa kazi ya kufanya, ni kutembea tu na Biblia. Umekosa kibarua kufanya, unawacha shamba ipotee. Wewe ni huyo barabarani, wewe ni huyo unapiga kelele, wewe ni huyo unashinda ukiomba. Haleluya. Hajui kwamba ni hazina, hajui kwamba unatengeneza mipaka yako, hajui kwamba mipaka yako ni ya muhimu kuliko fedha ambayo unayo. Haleluya. Mipaka yako ni ya muhimu sana. Lazima uweke ulinzi mipaka yako, na uwezi weka na vile uko. Lazima usimame na prayer, maombi kila wakati, kwa sababu watesi wetu hawalali. Watesi wetu hawalali. Endelea mstari wa 3.
Wamenoa ndimi zao kama nyoka.
Wamenoa. Hiyo ni sasa ni, yani hii sasa ni character ya wale wabaya. Wamenoa ndimi zao. Wamenoa ulimi wao. Anapoongea tu hivi anaharibu kila kitu. Anapozungumza hivi anaupindua kila kitu. Kama kulikuwa na amani katika ndoa yako, ndoa yako inaanza kuwa shake up. Ndoa inaanza kuwa na shake up. Wana pretend kuwa marafiki, lakini wakati atakanyaga katika nyumba yako, jua kwamba huna nyumba tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ni tahadhari kwa yule ambaye ameokoka, sio kwa ubaya. Usizoee kutembea na watu ambao hawajaokoka. Mtu mwenye hajui hata Mungu na hataki kujua, na unapenda kutembea na yeye, unataka mshirikiane, hata kurudisha nyuma. Haleluya. Kumbuka kwamba wewe uko juu, na mtu mwenye ako juu amesimama juu hapa, na mwenye ako chini amekaa kanyaga chini. Yupi ataanguka ataumia? Ni yupi? Ni yupi ataanguka? Mwenye amesimama juu ya meza hapo na mwenye amesimama tu chini. Ni nani atavuta mwingine aanguka aumie? Eh? Aliye juu. Aliye juu atavuta ama ni yule mwenye ako chini? Aliye chini ndio akimshika vizuri yule wa juu, akimstua tu kidogo, akianguka ataumia na meno yote itaenda chini. Haleluya. So wewe ambaye umeokoka, uliyeokoka, ikiwezekana tembea na mtu ambaye ameokoka, mwenye mnaweza ongea na yeye neno la Mwenye unaweza ongea naye neno la Mungu, mwenye mkaa na yeye, afadhali umhubirie mkosane kwa kumhubiria kuliko kukosana kwa kufanya biashara yenye haimtukuzi Mungu na umeokoka. Haleluya. Haya ni mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Wokovu sio tu yale ambayo unaona. Wokovu ni kwa moyo. Roho yako ni lazima iwe imeandaliwa ili kwamba kupokea mazuri, na uweze pokea mazuri kama unatembea katika hali ambayo impendeze Mungu. Haleluya. So Daudi alikuwa naomba maombi ya ulinzi, akaendelea kuomba. Mstari wa 4 inasema nini?
E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki.
Anaendelea akimwelezea Mungu wale ambao sio wazuri, wale ambao sio wazuri mbele yake. Nilinde kwa mikono ya wasio haki. Mikono ni nini? Mikono ni nini? Mikono ni haya. Mikono, una mikono yako. Haleluya. Una mikono. Kuna wale ambao sio wazuri, sio wazuri, watu wa kutawanya, mtu wa kutawanya, mtu anayetawanya. Ukisema tuunganike tufanye biashara na yeye, bila shaka biashara itaanguka, kwa sababu mikono yake haijazoea, mikono yake imejawa na uchafu. Haleluya. Haina baraka katika mikono yake, mikono yake haina baraka. Haleluya. So hayo ni yale ambao Daudi alikuwa analalamika akimwambia Mungu yale ambayo anapitia. Na wewe siku ya leo ni lazima uwe unajua kile ambacho unapitia. Umwambia Mungu anisaidie, na bila shaka Mungu akiwa mbinguni, yeye ni Mungu alikuumba. Kama hata kusaidia atamsaidia nani? Haleluya. Kama hata kusaidia atakuja kunisaidia kwa sababu namlilia. Kama hata kusaidia atasaidia ule jirani. Kama hatasaidia ule jirani atasaidia ule mwingine. Kwa sababu Mungu wetu alituumba ili kwamba tunapohitaji kitu, tunapomrudia kumgeukia, bila shaka anatugeukia na atatubariki na anatulinda tunapohitaji ulinzi wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ruka wenda 141. Kwa ni mstari wa kwanza hiyo.
E Bwana, nimekuita unijie hima.
E Bwana, Nimekuita na uje sasa. Nimekuita uje sasa. Unapokuwa katika maombi, unamuita Mungu, unamwambia Mungu, njoo sasa, njoo uniokoe, njoo unisaidie, njoo unilinde, njoo uniongoze, njoo unishike mkono. Na Mungu anakuja kwa sababu yeye anakujua na anakutambua kama mtoto wake. Haleluya.
Amen.
Akaendelea kusema nini? Endelea.
Uisikie sauti yangu nikuitapo.
Sikia sauti yangu nikuitapo.
Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba.
Sala zangu lipae mbele yako kama uvumba. Kama uvumba. Uvumba ni ile moshi, ile yani harufu nzuri. Harufu nzuri ipendezayo. Haleluya. Unapochoma kuna moshi ingine ikinukia inanuka vitu vya ajabu. Halafu kuna ingine perfume, yani ikinukia unasikia kweli kuna harufu nzuri. Haleluya. Kama kwa mfano umepika kitu kizuri, ukisikia hiyo kitu hiyo aki unasikia kwamba hiyo ugali imeiva, hiyo kitu imekolea. Haleluya. So maombi yako ni lazima ikolee. Haleluya. Ikolee, isikike mbele za Mungu, impendeze Mungu, Mungu akapata kuanza kubariki maisha yako. Unapokuwa katika maombi, maombi iliyokolea, hujiweke katika hali ya kukolea kwa Mungu, hujiweke katika hali ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Hauwezi mpendeza tu Mungu kwa mavazi. Mavazi haiwezi mpendeza Mungu. Matendo yako ndio itampendeza Mungu. Haleluya. Na matendo yako inatoka kwa fikra, mawazo. Unawaza nini? Una nia gani katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Una nia gani katika maisha yako? Una nia gani leo? Una nia gani kesho? Una nia gani kesho kutwa? Una nia gani unapokuja katika nyumba ya Mungu? Una nia gani unapofanya kile ambacho unafanya? Una nia gani? The attitude of your heart ni nini? Ili kwamba Mungu akiwa mbinguni anaangalia kile ambacho unahitaji Anajua kwamba huu mwanangu anahitaji kweli msaada na ni lazima nitume mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitume mtu, lazima nitume mtu ashuke pale Vikwatani, ashuke pale Bombolulu, ashuke pale Kilifi, ashuke pale, ashuke pale. Kuna mtu wangu pale anateseka, namtuma mtu leo, natuma mtu leo, natuma mtu leo. Kuna mwanangu ako Makadara na sijapendezwa na vile ameumia. Kuna mwanangu huko, kuna mtu wangu analia, kuna mtu wangu ambaye lazima nimkumbuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukumbukwe na Mungu kwa yale ambayo ulitenda, kwa yale ambayo ulitenda. Wanasemanga tenda wema nenda zako, usingoje ushukuriwe, usingoje uambie shukurani. Mungu atakulipia. Wakati ambapo umeingia kwa ukuta, Mungu naye anatuma mtu, anatuma mtu. Unastukia umetumiwa pesa kwa M-Pesa. Unastukia mtu anakubishia mlango. Unastukia mambo inaenda sawa. Na huko unatarajia kwa sababu ya kile ambacho ulipanda. Kwa sababu ya kile ambacho ulipanda wakati ule. Ulipanda na ukasahau. Kumbe ilimea ikafikia kwa Mungu, ikagusa Mungu kule. Mungu akawa anatembea atakumbuka tu huyo mwanangu aliniguza. Akingoja tu. Ukigonjeka tu kidogo, anatuma mtu haraka. Ukikosa tu pesa, ukikosa tu chakula, unasikia mlango inabishwa. Unasikia mtu anakupigia simu. Njoo, njoo tunakaribisha sapa leo, njoo na familia yako. Na hukuwa na lolote, hukuwa na otherwise. Mungu atakuwa amekujibu. Haukuwa na fedha. Na mtu alikuwa na deni yako ya miaka si miaka 6 iliyopita. Unasikia mtu anakupigia, dadangu, mbona umepoteza, mbona hupatikani? Nilikuwa nataka kuambia ile deni yako ya wakati ule ulinisaidia sana, sasa nimekutumia, angalia kwa simu yako. Kwa sababu ya shida ambayo umepaka hata uone message. Ukiona message simu unaangalia, Unajua Safaricom siku hizi wakati mwingine hawaleti message ya M-Pesa. Unastukia pesa inakuja tu chini ya mvungu hivi inaingia kwa simu. Napitia mgongo ya simu inaingia. Hakuna message. Angalia kwa M-Pesa. Ukiangalia 2500. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo utakuwa umefunguliwa kwa jina la Yesu. Umetolewa mahali ambapo ulikuwa umewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea nini? Najaribu kumwambia kwamba mtu aliye mahali hapa, kila ambacho unapanda utakivuna kwa jina la Yesu. Sohea kupanda mazuri, na bila shaka kuna siku ambayo Mungu atakukumbuka. Haleluya. Mungu aweze kukumbuka wakati unakula vizuri, unalala na godoro kubwa sana, unapinduka pinduka tu unakula, ukitaka unaagiza tu anything. Sasa hapo Mungu ako mbali hapo. Lakini wakati ambapo umefika kwa ukuta, Mungu anaingia. Lakini kama haukukumbuka Mungu wakati ulikuwa unapinduka pinduka, utangoja sana. Haleluya. Utangoja sana. So kumbuka Mungu wakati unayo. Kuwa na masikio ambayo iko sharp. Ukisikia mtu anateseka mahali, kuwa mwepesi wa kulia machozi kwa ajili yako, msikitikie. Hata kama hutamfikia, msikitikie na umwombee, umlilie Mungu kwa ajili yake. Haleluya. Na bila shaka utakuwa umepanda mbegu. Mungu atakuwa, yani wewe mtu atakuwa ameleta, yani Mungu atampelekea mtu haraka sana. Hata yani mtu ataenda haraka kumsaidia. Kumbuka Petero waliposhikwa akatupwa gerezani, kanisa ikaanza kuomba. Kanisa ikaomba. Kanisa ikaomba kwa ajili ya Petero. Sio kwa sababu Petero alikuwa mzuri sana. Ni Mungu alisababisha watu waombe kwa ajili ya Petero. Si ati Petero aliwafanyia kitu. Ni mtu mtumishi tu kama kawaida. Lakini kwa sababu yeye alikuwa connected na Mungu, Mungu akasababisha kanisa waombe. Kwa sababu nguvu za Mungu haipatikani mbinguni, inapatikana kwa kukiri kwako, kuomba kwako, kumuita Mungu kwako, ndio nguvu za Mungu zinadhihirika. Haleluya. So nguvu za Mungu zilidhihirika wakati kanisa ilipoomba, na Mungu naye kwa sababu ameguzwa, anasikia nguvu zake zinashuka, nguvu zake zinashuka, akatuma malaika, akamwambia nenda uokoe mtu wangu, nenda uokoe. Akaja malaika akamtoa Petero, watu wakashangaa. So wakati uko pale kwamba una nguvu za Mungu, una uwezo wa kuvuta Mungu nguvu zake zishuke, Wakati ambapo inashuka, jua kwamba inashuka na malaika ambaye atakuokoa. Jua kwamba anashuka na kile ambacho unakihitaji, kwa sababu kile ambacho umeomba Mungu anakuja na Mungu. Kuna mtu akaimba akasema Mungu anafanyika pesa wakati unataka pesa. Haleluya. Yaani wakati unataka kile ambacho unahitaji kwa Mungu, Mungu anafanyika hiyo kitu kwa sababu anaandamana baraka zake. Mungu hawezi kukupa kitu na akae kando, lazima aandamane nayo kwa sababu anataka kukuthibitishia kwamba ni mimi Mungu ambaye nimekuletea. Licha kwamba nimetumia mtumishi wangu kama chombo, lakini mimi Mungu ndio nimekuja. Haleluya. So Mungu anakuja na kile chake ambacho amekupa. Mungu inakuja naye. So uliye mahali hapa, wakati unaabudu ukimwomba Mungu, jua kwamba maombi yako ni kama manukato, iwe kama manukato, iwe kama uvumba ambao inaguza Mungu, inavuta ile uwepo kwako, ili kwamba unapo release the power inafika mahali. Haleluya. Unasikia mtumishi anaombea mtu mwenye ako Kilifi, wapi Uganda, wapi wapi. Ni kwa nini? Au umewahi kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye ako connected na Mungu. Yeye anavuta tu nguvu za Mungu, lakini havuti kwake, anavuta kule mahali anamuombea. Haleluya. Anavuta nguvu za Mungu, lakini kwa sababu anamuombea mtu, nguvu za Mungu haikuji ndani mwake, inaenda kule, inamponya yule mtu. Haleluya. So jua hiyo kwamba Mungu anataka ufanye kitu katika maisha yako. Haleluya. So akaendelea, endelea hapo.
Kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni.
Kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Wakati mwingine kuna miti ingine ikifika jioni inainuka hivi, mchana inalala. Jioni unaona matawi ingine inaanza kuinuka. Kama saa hii wakati huu wa nini? Wakati wa jua kali kali. Ukiona miti, kuna miti ambayo zimeinama hivi. Lakini ikifika jioni inainua mikono, inainua juu. Ishara ya kwamba jioni ni wakati wa kupokea baraka. Ni wakati wa kupokea kile ambacho uliomba. Hata Petero wakati ambapo alijibiwa maombi, hakujibiwa mchana, hakutolewa mchana, alitolewa jioni, kwa sababu maombi watu walishinda wakiomba kanisani, lakini itakapofika jioni Mungu akatuma malaika. Jioni kabla watu hawajaenda kulala, malaika alishuka akamguza Petero, akamwambia Petero, shuka nenda zako, toka nenda zako, nenda, nimekufungua. Wale maaskari na masoja wenye walikuwa pale walikuwa wamejihami, wakawa wanashangaa. Wakati waligundua kwamba Petero hayuko tena pale, wakashangaa wakajiuliza, huyu mtu amepita wapi? Na tuliweka ulinzi, ulinzi iko hapa tele, watu na mabunduki, ma AK47, sio ma F35 ama ma F gani, hizo zote hizi ambao inajulikana. Majamaa wanayo marungu, mapanga, mishale, wako tu wamekaa tu hivi wanamlinda, na sheria hakuna kulala, macho tu hivi. Lakini malaika wa Mungu alipitia katikati yao, akamwambia Petero shuka, akamvalisha utukufu ambao haikuonekana kwa macho yako. Mungu atakuvalisha utukufu ambayo hautaonekana maadui, utapitia katikati yao na utaenda, utapenya, utaenda, utaenda, utafaulu, utaenda Amerika. Mwenye anaenda mahali anaenda, ataenda, kwa sababu wale ambao walitamani kuzuia, wale walikuwa wanataka kuzuia, hawatafaulu kuzuia, kwa sababu umevaa utukufu, na ukiwa na utukufu wa Mungu utapenya katikati yao, utaenda na hawatakuona. Haleluya. Hawatakuona. Watastukia tu, kwani huyu mtu amepitaje hapa? Huyu mtu amepitaje hapa? Hata mshangaa amepita. Kuna jamaa alikuwa anatoa testimony juzi kwa redio, nikawa namsikiza. Jamaa alikuwa jambasi. Siku moja akawa anaandamwa na mapolisi. Yeye amevaa kama askari tu zile raia. Akawa anaandama, mapolisi wanaandama hapa hivi. Jamaa akashuka na bunduki yake AK47. Akatake cover pamoja na maaskari. Unajua maaskari hawajuani. Wanajuana tu ni mwenzetu. Jamaa akapiga hesabu, akaangalia huku na huku, huku na huku. So akapanda gari ya polisi. Wakaenda kufika mbele. Jamaa akapretend kwamba ameona jambazi, akaruka chini. Unajua hawezi, si ni mwenzao. Na akashuka akaenda. Wale majamaa wakaruka, sio anataka kuteka, unateka hapa nini? Jamaa anajiokoa. Haleluya. Jamaa akapitia katikati yao, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumwokoa huyu jamaa ili haja ahubiri. Haleluya. Mungu anaweza kutoa mahali ili kwamba ukuje Ili kwamba uokoe jamii yenu. Haijalishi kile ambacho unapitia, mateso unayopitia, sio kigezo kwamba huwezi tumika. Haleluya.
Amen.
Sio kigezo. Mungu atumie vigezo. Anatumia kile ambacho alikuwekea ndani mwako. Anaangalia vizazi katika jamii yenu. Ni kizazi gani ambayo unaweza tumia? Si kutumia ile ya kwanza, si kutumia ya pili, si kutumia ya tatu. Nataka nitafute Mungu ya nne hii. Hii ya nne natafuta mtu. Natafuta mtu kwa hii kizazi cha nne ambayo ni wewe. Ni wewe uliye mahali hapa. Mungu anatafuta kwa kizazi chenu, kizazi cha nne. Mungu anatafuta mtu atakayerudi nyuma, avunje vunje kila madhabahu, avunje kila viambasa, vitu ambavyo inazuia watu ili kwamba wasifaulu. Mtu anataka kutumika na Mungu. Mungu angalie vile mko, angalie kama ninyi wachawi, angalie ile boma hakuna, angalie hiyo. Anaangalia hajapata mtu kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili hajapata. Wale wa kwanza walikufa wakaenda, kizazi cha pili ndio hiyo wanaenda wanaendelea kukufa. Kizazi cha tatu ndio hiyo ambao saa hii at least wameanza kupefuka. Mungu anaangalia hao. Hii kizazi cha tatu hii lazima nijitwalie mtu mmoja. Haleluya. Na mtu mmoja ni wewe siku ya leo. Siku ya leo 2021.
Amen.
Mungu anataka kutumia uokoe jamii yenu, ugeuze jamii yenu, ujenge nyumba permanent, uinue jamii, ufanye jamii yenu ipendeze machoni pa Mungu, uinue jamii yenu katika jina la Yesu, uinue jamii yenu.
Amen. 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 Amen.
Mungu anataka mtu katika kizazi cha nne.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anahesabu. Jua Mungu ana akili sana. Anajua si kupata mtu wa kizazi cha kwanza. Wale watu kwa watu wa madawa nini nini, watu wa kushangaza. Ya pili wakarithi, ya tatu wakarithi. Mungu akaenda pale kwa Ezekieli akawaambia watu, roho ambayo inatenda dhambi, akaanza kujirudia Mungu mwenyewe. Roho ambayo inatenda dhambi, musikie kabisa wa Kristo, roho ambayo inatenda dhambi, hiyo ndio itakufa. Itakaoinua Mungu, hiyo ndio Mungu atamtumikia. Haleluya. Hiyo ndio Mungu atatumia utakapoinuka na kukataa vitu ambavyo vinaendelea katika jamii. Uende opposite, uende opposite, usiende na watu, simama kinyume. Na bila shaka Mungu ndio anataka mtu atakayesimama, atakayepinga vitu ambavyo vipendeze Mungu. Na bila shaka Mungu atakuwa amejitengenezea nyumba, atakuwa amejijengea nyumba. Atakaoshuka akishuka, anajua kwamba Eliza ameniwekea mahali, amenijengea madhabahu. Ninapotaka kumfikia mtu fulani, nitapitia kwa Eliza, nitapitia kwa mzee Thomas, nitapitia kwake nimbariki yule dada, nitampitia mama Munene, nimbariki mtu fulani katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu anatumia kitu ambacho yeye mwenyewe amejitengenezea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anajitengenezea kitu chake cha kutumia. Alipomuita Abrahamu, Abrahamu alikuwa anaabudu miungu na wazazi wake. Lakini Mungu akaona akasema, huyu nataka nijitengenezee nyumba kwake, nataka nitafute imani ndani mwake itakachopindua mawazo ya jamii na dunia nzima. Haleluya.
Amen.
Akaingia kwa Abrahamu na akajitengenezea nyumba, akajitengenezea madhabahu. Na Abrahamu hata hakuwa anajua. Alikuwa akiambiwa toa mtoto, yeye anatoa tu, enda hivi naye anaenda hivi. Ajui kwamba Mungu anatengeneza nyumba. Haleluya. Anatengeneza nyumba. Ndio baadaye Yesu akaja akasema, imani kama mtoto mdogo, wale ambao wataenda ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni ni wao. Mtoto ukimwambia twende left, anaenda left. Twende right, anaenda right. Kwa sababu yeye ni kiumbe dhaifu na anataka atumike. Haleluya. So Mungu aliona hiyo kitu kwa Abrahamu, akasema hapana, hapa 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 hapana. Kuanzia kizazi cha kwanza sijawahi pata makao, lazima nijitafutie makao, lazima nijitafutie, lazima nitengenezee taifa langu ndani mwako, lazima nijitengenezee taifa langu ndani mwako. Na Mungu akafaulu kutengeneza, na ndio leo huko hapa, kizazi cha Abrahamu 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 huko hapa.
Amen. Amen. Amen.
Mama wa imani uko hapa, baba wa imani uko hapa, baba wa imani uko hapa, kijana wa imani uko hapa.
Amen.
Inuka, imani uko nayo, inuka upae kwa sababu imani unayo.
Amen.
Inuka mama useme imani ninayo, imani ninayo, lazima nipae, imani ninayo, lazima nipige, lazima nipige adui yaende chini kwa sababu nina imani.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Adui hawezi kunilemea, adui hawezi kuniweka chini.
Amen.
Walifaulu kuweka chini kizazi cha kwanza, cha pili, ya leo hawezi faulu. Haleluya.
Kwa sababu ya Mungu ni grade 1. Ya Mungu ni hybrid. Inaitwa resistance. Inaitwaje? Pest resistant. Ile resistant, ile yenye haisikii magonjwa nini nini. Hybrid ya Mungu ni resistant. Inaitwa sun resistant. Yaani resistant ya jua, resistant ya baridi, resistant ya vitu vyote cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawaje Abrahamu naye alikuwa hakuwa resistant, lakini Mungu alikuwa anajitengenezea pole pole. Kukawa na kiangazi akakimbia Misri. Mungu akamwambia wewe nenda Misri. Wewe nenda, lakini usifanye hivi. Akaenda akadanganya, huyu ni dadangu huyu, sio bibi yangu. Abrahamu sasa wewe. Mungu naye alikuwa na yeye. Wakati hao watu walipomgusa bibi Abrahamu, pigo likaingia pale. Pigo ya pili, hiyo pigo ya kwanza. Kwa sababu pigo ya pili ni wakati kina nani? Wakati Musa alienda kuwapelekea kuwatoa kule Misri. Abrahamu aliwapelekea pigo ya kwanza katika nyumba ya Farao. Lakini pigo ya pili ilikuja baadaye wakati kizazi cha Abrahamu walipoenda Misri wakateseka. Na wakati walikuwa wanatolewa kule, Farao akaresist. Na wakati aliresist wakapata pigo. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vina resist katika maisha yako. Kuna watu wanang'ang'ana na maisha yako, lakini Mungu atawapiga. Haleluya. Kuna watu wanang'ang'ana na maisha yako, hawalale usiku na mchana, wanaona kwamba hawawezekani, lakini they are still coming. Yaani wanawapiga lakini wangali wanakuja, lakini Mungu atawapiga, atawapa first blow, atawapa ngumi moja tu na wataenda chini wote. Laana watabeba, kwa sababu akigusa mpako mafuta wa Mungu, laana anakutana nayo. Haleluya. Laana, kwa sababu wewe ni mpako wa mafuta wa Mungu, wewe ni anointed one, you are anointed servant of God. Haleluya. Wewe ni mpaka mafuta. Haya ambayo ninaachilia juu yako ni mafuta na ni lazima upokee. Hii ni mafuta nakupa hii. Hii ni mafuta naachilia juu yako. Upokee kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. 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 Wewe ni mtu unapaa. Wewe ni mtu utaokoa wengi. Wenye waliokoa wengi walienda, na kumbe wewe utaokoa mamilioni.
Amen. Amen.
Waliokoa mamia wale, wewe ndio utawaokoa mamilioni. Utaokoa maelfu, utaokoa 10 of 10,000 katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu. Nataka uchukue nafasi yako, kwa sababu nafasi ambayo imebaki ni kidogo sana. Haleluya. Wanasema shamba la Baba ni kubwa sana, lakini watendakazi ni wachache. Wakati Mungu alipomuita Abrahamu, alikuwa anataka Abrahamu akizaa ongezeke, hiyo shamba la Baba lichukuliwe, watu wapatikane ndani mwake. So Mungu anapokuita kama ungali hivi, kizazi chako kitaabudu Mungu, kizazi chako kitamuinua Mungu na kitazidi kumwabudu Mungu. Mapasta na wachungaji watapatikana ndani mwake, manabii watapatikana ndani mwake, wainjilisti na walimu wa neno watapatikana ndani mwako, ambao wataenda kulia, wengine kushoto, wengine mbele, watatapakaa, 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 wataleta mazao, watapanda na watakula, watapanda na watavuna, kwa sababu hakuna mapooza tena.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mapooza tena kwa wale wa Mungu. Haleluya. Malizia pale alafu.
E Bwana.
E Bwana.
E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu.
E Bwana, weka ulinzi kwa kinywani mwangu.
Ngoje.
Jua kwamba wakati Mungu anapokuita, kama umekuwa kimbelembele, kwa sababu najua kuna wengi ambao wako vimbelembele sana. Kimbelembele tu akiona kitu ndio hiyo kimbia kimbia. Mungu anataka kutumia, unamwambia Mungu nipe speed gap, kwa sababu kuna tabia, yani kuna ile tabia ambayo unayo, umeokoka nayo, umekuja kwa Mungu na katabia yako tu kawaida. Haleluya. Kwa sababu hakuna mtu anawacha tabia yake nyumbani, anakuja nao kanisani. Kama yeye ni kimbelembele, ni kimbelembele tu. Kimbelembele ni kimbelembele. So huyu Daudi akawa anajiangalia, pana, mimi sikuange mzuri sana, wacha niombe ombi hili. Akaanza kumwambia Mungu, nisaidie ulimi wangu, mikono yangu, yani unipe speed governor, kwa sababu ninaweza kosa, ninaweza kosa, naona kabisa makosa kabisa.
Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nilizaliwa katika dhambi na makosa mengi. So ninahisi kwamba hapana, mimi ni mkosaji. So unamwambia Mungu afanye nini? Weka kizuizi ama weka speed governor kwa kinywa changu, ulimi wangu, ili kwamba nisije nikaongea kitu, nisije nikakwaza mtu kwa neno, nisije nikatamka yale ambayo hafai. Na bila shaka utakapoomba ombi hilo, Mungu atakuinua na atakutenda mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakuinua na atakutenda mema. Mungu atakuinua, atakusongesha mbele, atakutumia kama chombo. Unangoja siku gani Mungu akutumie? Wakati ni huu, wakati ni huu. Anza kupanua maombi yako, anza kuomba maombi isiyo ya kawaida, anza kujitenga na mambo mengi, mambo ambayo hayafai, ambayo umekuwa nayo tangu kitambo, ungali unabebana nayo, wachana nayo. Anza kuwa mtu mpya, anza kuwa mtu tofauti, na utaona mambo yako tofauti. Usiendelee kubebana vitu vya kitambo. Oh my God, hizo vitu ndio inafanya watu hawaendelei. Hauendelei kwa sababu vitu ambavyo unabebana nao ni vitu vya kizazi cha kwanza. Mungu anataka kutumia, lakini ungali na vitu vya kitambo. Haleluya. Wachana vitu vya kitambo, wachana vitu ndogo ndogo. Kaa kama mtoto mdogo akichunwa anasahau, anasahau kwa sababu hiyo haja, yani ni mtu mahajajua. Haleluya. Anataka tu upendo wa mama, anataka upendo wa baba, au ni mtu mwingine. Hata umpige umfanyie nini, lakini baadaye atamkimbilia ule mama, hata wacha mama yake kwa sababu amepiga yeye mpaka ameumiza. Hata kama atamkata mkono, baadaye akipona atamkimbilia tu mama yake, hawezi enda kwa jirani. Haleluya. So wewe inastahili uwe kama mtoto, utafute changes in your life na ukomae katika roho, na bila shaka Mungu akiwa mbinguni atapata nafasi ndani ya moyo wako, atapata nafasi kukutumia. Lakini kama haujakomaa, Mungu hawezi pata nafasi kukutumia, kwa sababu atazidi kukungoja tu, atakungoja tu. Masiku zinaenda, wewe unaendelea kuzeeka, miaka inasonga, hautaki kukomaa, hautaki kukomaa, hautaki mambo mapya katika maisha yako, hautaki kupunguza roho yako, kupunguza hasira na vitu ambavyo havifai. Haleluya. Lazima tuangazie yale vitu ambayo yanasumbua katika maisha yetu. Vitu vidogo vidogo havifai, inafanya sisi hatuwezi komaa, hatuwezi piga hatua. Haleluya. Mungu hawezi pata nafasi ndani mwetu kututumia kwa njia ambayo inapendeza Mungu. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Acha Mungu akubariki sana. Simama kwa mguu yako. Simama kwa mguu yako. Masaa yangu imeisha.